Kupitia katika peji ya Charts Tanzania wameweka posti ambayo inaonyesha top 10 most streamed song on Spotify kwa Tanzania all time, yani kwa muda wote. Na katika posti hiyo na chati hiyo inaonyesha kwamba Diamond Platinumz ametawala kweli kweli. Namba 1 anakamata Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platinumz Tetema ikiwa na milioni 41 na ushare. Huku namba 2 Mavokali Commando ikiwa na milioni 21 na ushare. Diamond Platinumz namba 3 akiwa amemshirikisha Marioo na Beautiful milioni 16 na ushare. Diamond Platinumz tena katika namba 4 akiwa amemshirikisha Fally Ipupa Inama milioni 11 na ushare. Namba 5 ni Harmonize akiwa na Single Again milioni 10 na ushare. Diamond Platinumz namba 6 tena kupitia katika nyimbo yake ya Jeje ikiwa na milioni 9 na ushare. Namba 7 ni Diamond Platinumz akiwa amemshirikisha Shley nyimbo ya Shu ikiwa na milioni 8 na ushare. Namba 8 ni Diamond Platinumz na Nio akiwa ameshirikisha Nio Marry You milioni 7 na ushare. Diamond Platinumz tena katika namba 9 akiwa na Koffi Olomide nyimbo ya Wa na milioni 6 na ushare. Namba 10 ni Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platinumz na Enjoy ikiwa na stream takriban milioni 6 na ushare. Sasa mara baada ya posti hiyo, WCB wenyewe Wasafi wakaichukua posti hiyo na kuiweka katika Instagram yao account kuwapasha watu habari. Sasa Harmonize inaonekana aliona posti hiyo na kupitia katika Instagram yake account, kupitia katika Insta story akaandika, na yeye akaanza kuiweka posti hiyo na kuandika, haya watu wa tuzo, nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kubwa 2023, maana wameposti wenyewe leo, akiweka na alama za kucheka. Zingine zote za zamani, Shu was good song, Single Again smash, akiandika hivyo Harmonize na kuendelea kusema kwamba tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwara ya YouTube sasa, akiweka na alama ya kucheka. Na katika posti nyingine Harmonize akaweka cover ambayo inaonyesha kwamba kupitia katika Boomplay Visit Bongo imegonga stream takriban milioni 55, na kuendelea kwa kusema kwamba best album 2023 hakuna hata albamu iliyoimbwa inayofikia nusu ya Visit Bongo, akiandika hivyo Harmonize. Sasa ndio mjadala huo unaoendelea hivi sasa katika Instagram na mitandao ya kijamii. Sasa nini msikilizaji, maoni yako kwa kile ambacho amekizungumza mwanamuziki Harmonize kwamba kwa 2023 ngoma kubwa ni Single Again? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kutufollow katika page yetu na kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.